Katika video hii tutaangazia swali la dondoo kutoka kwenye diwani ya Mapambazuko ya Machweo, hadithi Fadhila za Punda. Rudi nyumbani mwanamke wewe, nitakuja jioni tuyamalize haya. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la b, fafanua hulka za msemaji wa kauli hii, alama 4. Swali la cha, huku ukizingatia hadithi hii, jadili maudhui ya mabadiliko yanavyojitokeza katika hadithi, alama 7. Na swali la da, changanua mtindo katika dondoo hili, alama 5. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Luka, msemewa ni Lilia, mahali ni ofisini ama sehemu ya mapokezi ofisini kwa Luka. Na hii ni baada ya Lilia kuamua kwenda kumtafuta Luka ofisini katikati mwa wiki baada ya uvumi kuhusu uhusiano wa Luka na wanawake wengine. Swali la ba, fafanua hulka za msemaji wa kauli hii. Na katika hulka zake ni katili, ambapo anampa Lilia kichapo cha kelbu. Pia Luka ni mpiaro, ambapo anamtukana Lilia. Pia Luka amekosa shukrani ama ni mkosefu wa shukrani, ambapo anamdhulumu Lilia licha ya kulelewa na babake Lilia. Pia Luka ni mzinifu, ambapo ana uhusiano wa kimapenzi na wanawake wengine nje ya ndoa. Pia Luka ni mwenye bidii, ambapo anatia bidii masomoni hadi anafaulu. Luka ni mnafiki, ambapo anajifanya kuwa anampenda Lilia hadi pale anapochaguliwa kuwa gavana. Swali la cha, huku ukizingatia hadithi hii, jadili maudhui ya mabadiliko yanavyojitokeza katika hadithi. Kwanza kabisa tutasema uso wa Lilia unabadilika kutokana na majeraha aliyoyapata kutokana na kipigo cha mumewe. Pia maisha ya Lilia ya furaha yanabadilika na kuwa huzuni kutokana na madhila ya Luka. Pia maisha ya Luka yanabadilika anapokutana na familia ya Lilia, anaanza masomo. Luka anaacha kazi ya kuhubiri na kuwa mwanasiasa. Haya ni mabadiliko pia. Na pia tunaona mtazamo wa Luka unabadilika, jinsi alivyomuona Lilia akiwa mrembo, sasa anamuona kama asiyependeza. Pia maisha ya Lilia yanabadilika baada ya kulazwa hospitalini, ambapo anaamua kumwacha Luka. Maisha ya Luka yanabadilika baada ya kupata ajali, ambapo anapoteza wale marafiki zake.